Al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema zake nyingi sana. Tunamshukuru kwa wakati huu kwa kutujalia kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa kwetu, amekadiria tuwe ni wenye kukusanyika pahala hapa wakati huu katika mchana huu miongoni mwa michana mitukufu ya Ramadhani kwa ajili ya kufanya jambo kubwa, jambo tukufu, nalo jambo la kukidurusi kitabu chake, kukipitia. Yote hayo mawili yana fadhila kubwa kwa mfanyaji, ambayo yamebainishwa kwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika muhala mwingi sana. Yanaashiria kwamba kukaa katika nyumba hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kukaa tu bure, kukaa pamoja na kukidurusi kitabu hiki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaowafanyia watu hayo wanapata mambo makubwa sana, ikiwemo Mwenyezi Mungu kuwateremshia utulivu utakaozituliza nyoyo zao na maisha yao ya kawaida, lakini pia kuwapelekea viumbe wa kheri, malaika, wakiwafinika kwa mbawa zao kwa ishara ya kuwatakia maghfira na kuwaombea Mungu awarehemu. Lakini kikubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwataja watu hao huko alipo, haijulikani anawataja vipi, lakini yote matatu ukiyatizama binadamu wanayahitaji sana. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mchana huu na baraka ya kitabu chake kitukufu, nasi atuthibitishe katika wale ambao ameahidi kuwafanyia hayo. Semeni amin. Kama tulivyoambiwa, leo tutaanzia katika Suratul Isra aya namba 28, na ndio zitakuwa aya za mwisho. Kama desturi na kawaida yangu, sitochukua muda mrefu kwa kukisoma kitabu au aya nyingi, hapana. Faqra ma tayassar min alquran. Qurani inataka isomwe kidogo tu, ma tayassar. Katika kuisoma Qurani, faqra ma tayassar, soma kiasi kilichokukunjukia kwa wepesi wake, lakini kwenye kuzingatia ndio sana. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Zingatieni Qur'ani, ndo maana yake. Kikubwa ambacho kinatakiwa kifanywe kwa mapana na marefu na juhudi kubwa ni mazingatio katika kile kinachosomwa. Kusoma, soma mata yasar kidogo tu, kama aya mbili tulizosikia hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi anzala Ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Inakutosha hiyo katika kusoma, lakini unapata nini hapa na nini unachokifanya baada ya kusoma hicho? Mwenyezi Mungu atujalie sisi minalladhina yatadabbaruna alquran. Semeni amin. Mungu asema watu hawa hawaizingatii Qur'ani au nyoyo zao zimefungwa. Maana zingatieni Qur'ani, zifungueni nyoyo zenu. Kwa jumla hiyo ndo maana yake. Fungua moyo wako, isome Qur'ani uizingatie. Basi hatutosoma aya nyingi, hata kama leo tunamaliza darasa yetu. Tusemeni insha Allah. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Kuna habari mmezisoma huko nyuma kuanzia waati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil wala tubadhir tabdhira. Ndio imesomwa jana nadhani, sio juzi? Juzi. Aya zinazoashiria kutoa. Anatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khasa wa alal mu'minina aman, watoe walivyokuwa navyo. Kutoa ibada kubwa ya kufanyaje? Ya kutoa. Na hapa Mwenyezi Mungu akayagawa makundi ya kupewa, akawataja hapa kwanza wenye udugu, miskini na ibnu sabil. Tukiingia na sisi tena walimu wa madrasa tumo mara nyingi katika abnau sabil. Sheikh Kasim, njoo mbele, njoo huku mbele, inuka, njoo huku. Nimekuona Sheikh Kasim, Ustadh Kabir. Tusipoinuana sisi wenyewe kwa wenyewe hakuna tawainua watu. We shekhe bwana, sawa. We shekhe anzilu nasa, maana nimechelewa kukuona na light ingekuona ungesomesha wewe. Aya, tunatakiwa tutoe na wapewe maskini, mafukara, jamaa wa karibu wapewe. Wa abnau sabil. Abnau sabil ni kundi kubwa sana, tukiwemo sisi watu wa dawa tupewe. Najipigia debe na wenzangu leo hawapewi abnau sabil, hawapewi, na ni kosa kubwa kweli kweli. Sasa hivi imekuwa kumpa hela na kumtengezea maisha mwalimu wa madrasa, mtu wa mawaidha. Wenzangu wanaogopa kusema mengi, ikuta aya kama hivi nasema tufanyaje? Tupewe. Bwana huyu anafanya kazi kutwa, tujiulize anakula nini? Ana vijitoto kama hivi, mayatima watarajiwa. Shehe apewe fungu lake. Ndugu wa karibu ndo sana, usiwaruke nduguzo. Fabda biman taulu, yule alokuwa karibu yako yule, kuanzia mwanao, nduguyo, shemejio, shangazi, hawa wape kwanza kabla ya kupeleka chako nje. Kila mmoja akifanya hivyo, kundi la uhitaji litapungua. Nadhani juzi mmeelezwa vizuri eh? Ehe, na mimi leo narudia kidogo na kazia. Imekuwa ni desturi watu hawapeani ndugu kwa ndugu. Mtu anacho cha kutoa lakini anamtafuta mtu wa huko ili atengeneze suhuba zaidi. Anza huyu, sawa. Mwanao mpe na mtayarishie maisha yake, mpe. Shemeji mpe, kama tutakavyokuja kuona huko mbele, sawa sawa. Maskini mpe, fukara mpe. Katika tofauti inayojulikana, kuna mtu ni fakiri, kuna mtu ni fukara. Fukara ni yule ambaye kwamba hana kabisa. Maskini anacho lakini hakikidhi haja.
Wapewe wote na wengine. Sasa leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa husnu alkhuluq au katika makarimul akhlaqi yake, lakini pia anaeleza hapa kwa baadhi ya watu namna walivyo. Sawa? Kuna mtu amezoea kutoa, na siku akiamka hana cha kutoa, hana raha ya dunia. Watu wako namna mbili, kuna mtu kazoea kutoa lillahi na kuna mtu kazoea kupewa. Kuna mkono wa juu na mkono wa chini, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna yadul ulia wa yadu asufla. Kuna mtu mkono wake uko juu siku zote, huyo inamaanishwa ni nani? Mtoaji. Lakini kuna mwingine mkono wake uko chini, kwa maana yeye ni mpokeaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anautaja vyema huu mkono wa juu. Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, ubora duniani na akhera. Mimi mtu wa visa visa nilivyovipokea sana. Moja katika kisa kilichotokea ni kazi mafumu hapo, tuendelee kuonyesha kwamba mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa nini? Wa chini. Mimi ni mtu wa pwani, visiwani, Kwale. Kuna mtu anapajua Kwale? Kwale hii ya Kisiju, Kwale, Koma mpaka Mafia eh? Sisi tunacheza na bahari sana. Siku moja ilitokea ajali baharini, chombo kimepigwa wimbi kikaanguka, watu ikawa wanazama. Kwa bahati nzuri kikatokea chombo kingine kikaamua kuwaokoa wale, na njia iliyokuwa ikifanywa, mtu akikutwa lete mkono, ukitoa mkono unavutwa, unaingia katika chombo kilichokuwa salama kutoka kwenye kile chombo kilichopinduka. Basi watu wengi waliokolewa, lete mkono, lete. Lakini kuna mmoja kila akiambiwa lete mkono na yuko karibu na muokoaji hatoi mkono, lete mkono, hatoi. Mmoja sasa, huyu atakufa huyu, huyu atakufa huyu. Wakakumbuka kwamba huyu ni mtu asiyopenda kunyoosha mkono, yeye ni mkono ule wa chini. Akaambiwa haya, chukua mkono ile, chukua mkono baba. Kaambia huyu bakhili huyu,
Sallu ala nabi.
wangemuua pale, kwa sababu ile lete mkono, ajua lete nini, lete fedha, basi mpaka chukua ndo yadulu ulia, ukheri wake uko hapo. Tupende kutoa eh? Watu walifikia kunyoosha mikono yao na vidole vyao mpaka ikawa inafika pahala wao wenyewe wanaukataza, lakini mkono haukubali. Haukubali mkono. Sasa moja katika watu waliokuwa na desturi hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu aliyekuwa mkarimu mno, mkarimu mno sana. Moja katika tabia zake ni hizo. Sasa lilivyokuja agizo wa ati dhal qurba haqahu wal miskin wa ibn sabil, na tabia ya mtu huyu ni hiyo ya kutoa kila siku. Hutokea wakati ikawa hana, na watu huja kwa sababu ya mazoea, huja kuchukua. Siku ikitokea hali kama hiyo inakuwaje? Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia hapa katika aya yetu ya leo, wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha. Allah, na endapo utajikusuru kwa kuwadhihirishia Na kuwakubalia kuwapa ilhali huna, lakini unafanya hivyo ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha, kwa kutaraji rehema ya Mola wako unaoitaraji kwa kutoa kwako. Faqul lahum qawlan maisura, basi usipate taabu siku hiyo, wewe waambie maneno laini. Umeelewa eh? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ilikuwa hana, anakwambia atakupa, basi ndio anaambiwa waambie maneno laini, na wewe pia waambie maneno laini kwa kule kuzoea kwako kutoa. Lakini imetokea leo maskini ya Mungu hukupata, basi usisikitike ukajiua. Tafuta neno zuri la kuwapoza wale huwapao ambao wao wamezoea kuja kwako na kuchukua, waambie kaulan maisura. Usikereke wala usiumie, tafuta neno ambalo kwamba la kuwatuliza. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndivyo alivyokuwa sahaba zake, lakini wote waliopita kabla yetu walikuwa na hali kama hiyo. Akiwa nacho anatoa, tena wakati mwingine hutoa chote, na ikiwa hana neno zuri unalipata. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Nakumbuka moja katika visa, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu, siku moja alimjia mtu hivyo asubuhi kabisa, katoka nyumbani. Ali ibn Abi Talib kamuuliza mkewe na Fatima, una nini? Akanambia sina chochote, lakini na vikarariti kidogo tu ambavyo nitatayarisha uji kutangana na tende kwa ajili ya watoto wako Hassan na Hussein, lakini sina kitu. Kaambia basi kama hivyo, haya mimi natoka, Mwenyezi Mungu ataleta fadhila zake. Hana kitu, ana kitu ambacho cha kuwachemshia angalau watoto. Anafika mlangoni kama pale, anakutana na mtu naye kashikwa, hana. Salim Mtume Muhammad. Na mtu huyu desturi yake ni katika wale watu ambao kwamba hawapendi kabisa kuomba, lakini kafikwa na hali, amefikiri, amewaza, nitatoka tu, nitakwenda kwa naimuona anastahiki mimi kumueleza aibu zangu. Akaja kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia laisa li malun yuba'u bidirhamin illa baqiyatu ma'i wajhin suntuhu kay la yuba' wa ni'ma anta almushtari. Laisa li malun yuba'u bidirhamin, anasema sina mali mimi ambayo inaweza ikauzwa hata kwa dirham moja. Mtu ndo anaomba hivyo eh? Sina mali ambayo ningeweza kuja kuuza isipokuwa na maji na nyama nyama za uso wangu nilizozihifadhi siku nyingi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo naona nije kukuuzia wewe eh? Akaelewa kwamba huyu hiki ni kinaya, haya ni mafumbo tu ananambia, lakini lengo lake ananiomba. Kwa nini ametaja mauwajhin? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi kabisa almas'alatu kadun yakuddu almar'u wajhahu, kuombaomba. Karibu bwana. Kuombaomba, kupiga mizinga. Jamani, hapo nitakaa kidogo hasa kwenye Ramadhani kama hii lazima kidogo nikae. Imekuwa ni Kuombaomba imekuwa sasa hivi ni desturi, misikiti yote haingiliki kwa sababu ya kukaa watu waombaomba misikitini, milangoni na hata ndani ya misikiti. Nasema haya kwa sababu nayajua vizuri. Maisha yangu, thuluthi tatu ya maisha yangu naishi msikitini. Inafika pahala mtu unaogopa hasa kwenda msikitini, hata kuswali rakaa mbili au kukaa itikafu au kwenda kusoma Qur'ani au kuuzoea msikiti, kwa sababu ukifika we huna, unamkuta mwenzio naye ana na yeye hakai kama wewe, lazima akwambie. Mswaleni basi Mtume Muhammad, tujichangamshe changamshe kidogo. Na imekuwa desturi ya sisi Waislamu hiyo kuomba. Hapana, Uislamu unakataza kuomba kwa makusudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, kuombaomba ni msasa, mtu anajichubua uso wake. Kila akiomba basi amenunua msasa wa chuma kajipiga nao mwenyewe usoni. Mtu huyu kwa mazoea na desturi yake hiyo atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa uso wake ni fuvu tupu, hauna nyama. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Mwenyezi Mungu atustiri. Ukisoma hivi unaweza kuona kama ni theory tu, lakini ni maneno kayasema Mtume Muhammad. Kuomba. Sasa huyu bwana akakaa na haja, akasema laisa li malun yuba'u bidirhamin, sina mali yote ningeweza kukuuzia Ali bin Abi Talib. Yughnika halatu mandhari an mukhbiri, hali yangu ukinitizama tu unaniona, haina haja nikueleze. Kwamba hivi ukiniona tu unanijua kwamba leo mimi nimefikwa, sina haja ya kukueleza. Illa baqiyatu ma'i wajhin suntuhu, isipokuwa nimebakisha baki ya maji na nyama nyama za uso wangu nilizozihifadhi kwa muda mrefu. Wa ni'ma anta almushtari, lakini nimeona wewe waweza kununua hizi nyama zangu. Maana yake mwajua, maana yake wewe utanifichia siri. Ali ibn Abi Talib, nimeshikwa, nimekujia kwako, nisaidie na unistiri kwa namna zote mbili, unipe lakini pia usimwambie mtu kama nilikuja hapa mimi nikawa sina kitu. Mswalie Mtume Muhammad. Pia mafundisho hayo eh? Mwenyewe kamwambia kabisa sikuwa na kitu ya Rabbi, lakini nimejua kuomba ni vibaya na kuja kwako kwa sababu kilichonipata nisaidie na unistiri. Nimesema yeye mwenyewe aliamkaje? Hana chochote. Ikatumika hii wa qul lahum qawlan maisura, akasema ajaltana faataka ajilu birrina law amhaltana lam takturi fakhudhil qalila wa kun kaannaka lam tabi' ma suntahu wa kaannana lam nashtari. Msalini Mtume Muhammad. Anasema wallahi umetustukiza, umetustukiza ghafla, lakini usio na wasiwasi. Lau ungetupa muda ningeenda kukutafutia chochote, ila usijali, maadamu umesema umeamka huna kitu, ngoja niingie ndani. Akaingia ndani akampokonya mkewe zile zile karariti chache ambazo kwamba zilikuwa zitayarishiwe kwa watoto wao. Akamwambia Fatuma, nipe hizo, Mwenyezi Mungu atawapa hawa cha kuwapa. Vipi sasa nipe hizo hizo chache? Akaja nazo akamwambia bwana, chukua hichi kichache, lakini nakuomba usiniuzie nyama zako za uso na mimi wala sijanunua. Chukua nenda kajistiri. Ndio hali ilivyokuwa, ndio kaulan maisur. Ukijiwa na mtu aliyokuwa na haja sio na wewe siku ile hali mbaya, usimwambie kama tunavyoambiana Waswahili. Tunaambiana, mimi nakaa Uswahilini najua. Neno la kwanza, bwana vipi bwana, umekuja kuomba majamvi matangani? Maana yake ndio huna. Sasa basi neno hili ndio lamwambia vizuri mwenyewe. Ndio neno hili umeona huku na neno la kumwambia mtu ila wewe mwenyewe vipi bwana? Mimi mwenyewe ungenijua nilivyo. Tafuta neno zuri hata kama huna cha kumpa lakini mpe sadaka ya neno zuri. Kalimatun tayyiba sadaqa. Muislamu kila kitu kwake ni manufaa. Moja ya mazuri anayoyapata ni kumwambia mtu neno zuri tu. Ukimwambia bwana tafuta na maneno mengi unayo ili aondoke, hakupata lakini kapata.
Kutulizwa na mambo kama hayo. Tumeelewa naye? Alikuwa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khasa, lakini na sisi ala umumina. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, na wala usiufanye mkono wako hali ya kuwa ni wenye kufungwa kwenye shingo yako. Usiufanye mkono wako ni wenye kufungwa kwenye shingo yako. Wala tabsutha kullal basti, na wala usiutoe ovyo ovyo kwa israfu. Fatakuuda maluman, utabaki hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, mahsuran, mwenye kufilisiwa. Mengine hayo. Hapa kuna istiara, wanaita watu wa balagha istiara tutamthilia. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka na ametuamuru na anatupendekeza tutoe, lakini kutoa namna gani? Usitoe chote, sawa, na usizuie kabisa. Atawasut, wa kuntum ummatan wasata, sisi ni watu wa kati na kati. Usiwe bakhili na wala usiwe musrifu. Usiwe bakhili, utoi kabisa. Lakini pia na ukianza kutoa kwa sababu unataka rehma ya Mungu, unatoa mpaka wewe unakosa. Wala tansa nasibaka mina dunia. Mmoja katika maswahaba alimjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na hela nyingi, na akaona wakati wote wakati utakwisha ataondoka. Akamwambia, ya Rasulullah, nimekujia mimi ni mtu nina mali nyingi, lakini unaonaje nitoe mali yangu kiasi chote? Akaambia usitoe chote, labda nusu. Kila choambia anaambia kitu kingi, toa kiasi kwa namna ambayo ukifa watoto wako nao wanafanyaje? Wanapata. Akamwambia, wewe kuacha waandamizi wako, kwa maana ya watoto wako wanajitosha, ni bora zaidi kwako wewe uliofanya hivyo kuliko kuwaacha wao ni masikini wanawaombaomba watu. Mimi nishawahi kukutana na watu hao binafsi. Humu misikitini tunakutana na watu wa aina nyingi sana. Mtu anakwambia mimi bwana, hapana, nimetafuta mimi na watoto wangu watatafuta vyao. Wengine ukimbilia kutoa vyote wakfu, wengine uuza kabisa. Hapana, mpe Mungu na wewe pia jipe, na watoto wako waandalie, ili isije hii ya kuwa umefilisika na baadaye ukalaumiwa. Watoto wakikulaumu kwa sababu ulikuwa nacho na ukawakosesha, lawama zao zinasikika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo watu wanatakiwa wajue kwa ushahidi wa aya hii. Lawama za watoto, kama ulikuwa nacho ukakimwaga mwaga na wao wasifaidike nacho baada yako, lawama zao kwa Mwenyezi Mungu zina thamani, zinasikika. Masala kwamba hukuwa nacho umewacha hawana, haitizamwi. Lakini ulikuwa nacho nyumba zako tatu na ukafa zote nazo zimekufa, waachie watoto hawaje kuharibua wenyewe, kama watoto wengi wa Magomeni na Kariakoo na Kinondoni wameachiwa majumba watu humu, lakini ukiwaona wao na sisi sawa sawa, au sisi tuna afadhali. Hayo yatawahusu wao wenyewe sawa sawa. Haya, tunasoma haraka haraka tupate uradi. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, na wala usiufanye mkono wako ni wenye kufungwa kwenye shingo yako. Wala tabsutha kullal basti, na wala usiutoe ovyo ovyo, maanake israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Usizuie na wala usimwage. Fatakuuda, kwa sababu utabaki hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa, mwenye kufilisiwa. Inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, yabsutu rizqa, daima anaikunjua riziki, liman yashau, kwa amtakaye, wayaqdir, na anamfinyia amtakaye. Innahu kana, hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa, biibadihi, kwa waja wake wote, khabiran basiran, anawajua vizuri. Khabiran basira, anawajua vizuri.
Leo darsa nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye kutoa riziki, kumpa amtakaye na kumfinyia amtakaye. Hakuna ugomvi juu ya hilo. Nani anayemuona huyu ampe finyu, Mwenyezi Mungu humpa. Nani ammwagie hasa, Mwenyezi Mungu humwagia. Wanachuoni wanatuambia wazee wetu hawa, riziki iko mafungu mangapi? Watu wa taarabu wanasema mafungu 7. Riziki mafungu 4 tu, sio 7. Mafungu mangapi? Kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana riziki pana kubwa, wameipata kwa wepesi tu, hana hata dhiki katika kuitafuta wala kulfa, lakini riziki pana anayo. Fungu la pili, kuna mtu ana riziki pana kubwa kama ya huyu, lakini anaipata kwa mashaka makubwa sana. Halali, anakosa kosa kufa, nyumbani hapatikani, safarini hayupo, maanake anakwenda akirudi. Kama yuko hapa mjini, simu anazo 100 na zote zinaita kwa wakati mmoja, anaongea nazo zote, humpati msikitini wala kanisani, na akiswali anababaika babaika, lakini ana riziki kubwa. Tofauti yake huyu na yule ni katika namna ya kuzichuma hizi riziki. Yule mwingine hakupata tabu, huenda kairithi yote kwa babake na mamake. Wale wanazaliwa nusu mtaji, kuna watu wakizaliwa nusu mtaji, kaamka kuna mali nyumbani mpaka anakufa kuna mali. Usigombane naye mtu. Mwingine kazaliwa hana kitu, katafuta mwenyewe, lakini kwa tabu, kwa muda mrefu. Hujawahi kumwona huyo mtu ana kila kitu lakini havai, kwa sababu wakati wa kuoga pia hana. Fungu la tatu ni mtu ana riziki ndogo ndogo kweli ya kumtosha yeye tu, lakini anaipata kirahisi. Amekaa barazani, ametandika vitabu, dua ya kuswalia, miswaki, anauza miswaki hii ya jiti, shanuo, kakaa hana tabu, lakini anaipata 1500 yake kila siku pale. Fungu la tatu. Na fungu la nne ni mtu ana riziki ndogo kama ya huyu, lakini subhanallah, kama hajabeba rumbesa gunia la viazi la kilo 6 hapati 1500 yake. Yaani ukimwona anavyochuma kazi zake sharti afokoe mitaro ya vinyesi vya watu. Nadhani mnayaona hayo yote yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi. Tena ametumia neno la Rabbu kwa maana ya tarbia. Mwenyezi Mungu ulezi wake uko hivyo. Huyu umpa kiasi chake, huyu kila mmoja umpa kiasi chake kwa uadilifu, kwa sababu yeye ni khabirun basir. Ina maana gani hii? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naisema Kiswahili, Mwenyezi Mungu hutizama sisi waja wote, akamuona huyu nikimpa kingi kitampoteza, huyu dawa yake ni mminyie ili abaki sawa sawa. Lakini huyu mwingine nikimpa kidogo atakufuru, huyu nimpe mihela ili tuende sawa. Umeelewa vizuri? Ndio yeye innahu kana biibadihi khabiran basira. Mwenyezi Mungu yeye hakuacha kuwa kwa waja wake, anawajua vizuri. Hii masala nani tajiri, nani maskini, nani fukara, Mwenyezi Mungu ndio anaolipanga hilo. Nahnu qasamna nahnu qasamna,
Bainahum maisha,
inasema ya ile
nahnu qasamna bainahum maisha.
nahnu qasamna bainahum ma'ishatan. Sawa sawa. Mbele akasema liyattakhidhu ba'dahum ba'dan sukhriya, ili watu wapate kusaidiana wote, kuwapa pesa hawa wote, itakuwa kusaidiana na maingiliano yatakosana. Lazima apatikane bosi na mwajiriwa. Lazima maisha yapate kwenda. Tusigombane kuhusiana na mambo ya riziki. Arrizqu wal ajal maktuban ala lawhi law sabarna lakana rizqu yatlubuna. Vitu viwili Mungu kishatuandikia kabla ya sisi hatujaja. Akasema hata tungesubiri riziki ingetufuata huko huko tulipo.
Hakuna kugombana, kutafutiana majina tunayoyajua. Wale watu wa daladala wote kila mmoja mwenzake mchawi, mchawi huyo, mchawi huyo. Hapana, wale wote kama sisi tulivyoingia Kariakoo tangu asubuhi, Kariakoo yenyewe ndogo tunaijaza sisi na kila mmoja anaondoka na chake. Huo ndio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Na tofauti haikosekani kwa sababu yeye Mungu anatujua. Inawezekana akatupa kidogo tukaharibikiwa, au wengine tukipewa kingi ndio tutafyatuka. Haraka haraka tupate kituo. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, ndio eh? Si ndio hapo? Nahnu narzuquhum wa iyyakum, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea njaa, kuogopea hali mbaya na ufukara. Nahnu narzuquhum, sisi tunawapa riziki wao kila siku, wa iyyakum, pamoja nanyi. Inna katlahum, hakika kuwa huwa watoto wenu hawa, kana khitan kabira, hakuacha kuwa ni makosa makubwa sana. Maana zake ni nyingi. Kuna watu huko waliwaua kabisa watoto kwa sababu ya kuogopa umasikini, imlaq na ufukara. Wengine hawakuamua kuzaa kabisa, wanafanya wa'dul khafi. Wengine walizaa watoto wakawatafutia vya kuwatafutia wakafa kwa kuogopa umasikini. Mungu anasema msifanye hivyo, waache waje, sisi tunakuruzuku, tunawaruzuku wao pamoja na nyinyi. Riziki zenu ziko kwangu na riziki zao pia. Maneno hayo ukiyasema sasa hivi mitaani unaonekana darueshi ukusoma. Narudia tena, ukiyasema maneno haya unaonekana dunia yote hivi sasa hivi inashughulika na uzazi wa mpango ili ku maintain maisha. La, mwenyewe Allah ndo mwenye jambo hilo. Tunaambiwa tupange uchumi, lakini sio kupunguza watu kwa sababu ya kuogopa umaskini. Mnaweza mkabaki watatu na mkawa maskini nyote. Uchache na wingi kwa Mwenyezi Mungu sio vinavyoleta utajiri na umaskini. Kalla wa hasha. Bajeti sawa, fanyeni bajeti, kwa sababu al-iktisadu nisfu maisha. Kupanga uchumi ni sehemu kubwa katika maisha. Hautakiwi tu uwe huna mipango katika maisha yako, lazima ufanye iktisadi, economy. Wenyewe Waislamu tunafundishwa namna economy. Unapata ngapi, unakula ngapi. Hicho kitu kama tulivyoanza kusema kipatikana. Lakini kuamua kufutana na kuondoshana katika mgongo wa ardhi kwa sababu hiyo, kama hivi inayofanyika sasa hivi, kuna malaboratory kabisa ya kupunguza watu. Juzi juzi tulitoka katika janga la corona. Corona ililetwa eti kwa sababu watu ni wengi duniani, wapungue kidogo tupate kuishi vizuri. Basi cha Mwenyezi Mungu ukubwa wake alianza kuwaua hao waliopanga mpango ule. Sisi tuliogopewa huku maskini, tumepeta mpaka leo kidogo tu ili tupate, lakini na umaskini wetu tumebaki. Wao na mipango yao mizuri na utajiri wao, wao ndo walikufa sana mpaka wakasema tunamsubiri Mungu sasa afungue milango tupone. Ujerumani, Marekani, kufa sana watu, idadi yao wameificha kwa sababu ya kitu kinaitwa corona, na dunia ndio ikaingia katika umaskini kabisa, mpaka sasa haijatoka. Ndio inaanza kufungua jicho moja, lakini haijatoka. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Tumeelewa na eh? Inna qatlahum kana khit'an kabira, hakika kuwaua kuwe ni makosa makubwa kabisa. Kuna kitu kingine katika tulivyopokea kwa mashehe zetu, kuna kuua maanawi. Kuua ukuliko kutaja ni kuua hisiyu. Kuua maanawi ni watoto wetu sasa kuwatelekeza kiakhera na tukawakumbatisha dunia, kwa kujua kwamba wakiikumbatia akhera duniani watakuwa si lolote si chochote. Pia nako kunaingia katika maana hiyo hiyo. Si inaeleweka? Ngoja nirudie kidogo. Sasa hivi Imekuwa ni kawaida kabisa kuogopa wewe mtoto wako kumwacha asome dini, kwa sababu akisoma dini atakula nini? Mnanielewa vizuri? Bora asome dunia, kwa sababu huku atapata kazi, atakula, ataishi. Mimi binafsi nakumbuka wakati nasoma, nimesoma muda mrefu kidogo akizamani ule, nilianzia Kenya Lamu, nikahamia Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa ilikuwa kila baada ya miezi fulani naonekana nimekuja likizo, baada ya muda fulani narudi. Mtu mmoja, mtu mzima alioweza kunizaa na alikuwa karibu karibu na babangu, siku moja aliniuliza, hivi baba unasoma alafu uwe nani? Yupo mpaka sasa hivi akiniona naona anajijibu. Sababu tunakaa bado mtaa mmoja. Natamani nimwambie ushaniona nimekuwa nani au bado? Lakini lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Na mimi naishi kuliko anavyoishi watoto wake. Nina nyumba, nina magari, nina nini, na kila kitu. Sina taswasi, na saa nzuri hii hapa nimevaa yangu mwenyewe, na simu ninazo za kufuta. Lakini aliniuliza vile hasa, hivi baba unasoma alafu uwe nani? Na sio utakufa njaa wewe. Soma soma hii dini utakufa njaa. Sasa hivi mwenyewe anaona raha akiniona. Anashinda kusema bwana samahani. Ile ni moja katika njia pia Mungu anazokataza, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umasikini na ufukara na njaa. Yaani msiwaue, na ukimwacha mtoto wako ikawa hamjui Mwenyezi Mungu, huyu ndio umemuua kifo kibaya zaidi kuliko kifo cha kumpiga kisu na kumtupa shimoni. Inaeleweka vizuri? Ndio ile wal fitnatu ashaddu minal, maana yake ni hii, sio fitna ile kufitiniana, kupeana umbea. Alfitna hapa maana yake kumzuia mtu na kuabudu, kumzuia mtu na Mungu. Bora ungemuua kuliko kumsababishia adhabu hiyo. Nirudie, yani kumwekea mtu pazia baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, uko ni kubaya, bora ungemuua. Sawa, watoto wenu msiwaue hivyo. Hakikisheni watoto pamoja na watoto wetu sisi tukiwazaa, kitu cha kwanza tuwaeke karibu na Mwenyezi Mungu, ndiyo kwenye uhai wa kweli kuliko ule uhai kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ule uhai hisiyu tu. Mtu alokawa karibu na Mwenyezi Mungu uhai wake ni endelevu, hata akifa yuko hai bado. Lakini alikuwa mbali na Mwenyezi Mungu akifa kafa kweli. Umeeleweka vizuri? Haya, umeona hivyo ni hivi, dondoe hapa kidogo. Inna qatlahum kana khitan kabira. Aya, wala takrabu zina, janga hilo. Janga hilo. Wala takrabu zina, na wala msikurubie zina, zina msikurubie. Innahu, hakika hiyo zina, kana fahishatan, haikuacha kuwa ni ovu, wasaa sabila, na uovu wa njia ni hiyo kuikurubia na hiyo zina yenyewe. Leo dunia yote imekumbwa na hilo. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Mimi ningekuwa mwanasiasa nagombania katika chama fulani, basi ningeichukua aya hii, ningewaambia wale mabosi wangu katika chama ninachopigania waitie katika ilani ya uchaguzi, tuwe tunaisoma majukwani. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Moja katika tafsiri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofasiri aya hii alisema hiyo innahu kana fahishatan wasaa sabila, akasema azina yurithu alfaqra wa yanqusu alumra. Moja katika tafsiri, kwa sababu zina ndio inayoleta umasikini na ndio inayoleta vifo vya kimbari, vifo vya ghafla vya watu wengi. Zina, ugumu wa maisha huu hauletwi na mabadiliko ya awamu za serikali unaotutawala, mara kaja huyu mara huyu mara huyu. Jambo hili ndio linaleta ugumu mpaka watu watakapoacha haya, maisha toka mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kupitia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wazi tu, ikidhihiri zina basi hakuna salama duniani. Na sio zina nyingi, moja tu. Mtaa wa Kipata huu awe mmoja tu anafanya jambo lake hivi, kajifungia ndani mmoja tu, sote ametuambukiza umasikini na wote ametutia maradhi, kajifungia yeye. Moja katika ahadithu al-Israiyat tunazozipokea wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi salam akipambana na Banu Israil, mmoja alitokea katika maadui akaambia, mkitaka kumshinda Musa huyu, wala sio hivyo mnavyofanya, tafuteni vibinti vizuri vinavyopendeza na kuvutia, vipelekeni kule alipokaa Musa na watu wake. Mkifanikiwa hilo, basi hawa mtawashinda. Inasemekana likatafutwa jeshi zuri la watoto wa kisawasawa, mabinti vigori, wanaoweza kusafisha damu za watu wazima, wanaoweza kusafisha damu za watu wazima. Wakaambia, haya, nendeni mkafanya biashara kule. Mwingine akapewa karanga, mwingine akapewa korosho, mwingine akapewa miogo, kama hivi mnavyoona sasa hivi mabinti wanauzauza huko. Eti mtoto wa kike anauza vipande vya miogo havifiki hata sita, anatembea katikati ya foleni za magari, amuoni. Mwingine akapewa askirimu kama zilikuwepo wakati huo. Wakazuka kule walipokuwa Musa alayhi salam na watu wake, wakiuza biashara zao zile. Mmoja akamwita mmoja, wewe njoo, mahindi haya bei gani mahindi? Akamwambia mahindi kiasi kadhaa. Ehe, mahindi kiasi kadhaa. Na wewe mwenyewe bei gani? Bei ya mahindi nishajua, na wewe? Akamwambia mimi siuzu. Ah bwana wewe uzu gani? Ngoja. Akamwambia Musa, hivyo huyu naye unavyomuona hivi alivyo huyu haramu huyu. Umeelewa vizuri? Akamwambia haramu. Usimtake ovyo ovyo ila kwa haki zake. Akamwambia ah bwana wewe, huyu kwanza adui yetu. Akamchukua akaingia naye kichakani, waliadhi billah, likafanyika hilo lenye kuitwa zina. Wanakwambia on the spot, kwa zina moja ile walikufa watu 60,000. Anayefanya ni huyu, lakini 60,000 eneo lote watu walimalizika. Mimi na wewe tumekaa hapa, zinaendelea zina ngapi huko? Watu hawajui Ramadhani, hawajui mwezi mala mchana, mambo yanaendelea na biashara zenyewe zote zinatupu mwanzo mwisho. Lazima tutakufa, lazima tutakuwa maskini. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Mimi nitaishi hapa kwa leo kwa sababu nina darasa nyingine mbili kabla ya kufika magharibi. Kwa hiyo nilimuomba Sheikh Abdallah na mimi pia niliwaomba tutasoma kidogo ili tupate chochote kukamilisha uradi huu biidhnillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza kufungua na leo tumefunga japokuwa kwa uchache huu, lakini ma la yudraku kullu la yutraku qallu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sisi kuifanya hii Qur'ani rabia kulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Al-afwa minkum.